Mheshimiwa Naibu Spika, hali ya mazao katika msimu huu wa kilimo inaendelea vizuri na mazao mengi yapo kwenye hatua mbalimbali za ukuaji. Lakini vile vile baadhi ya maeneo yanayopata mvua za vuli mazao yameanza kuvunwa hususani mahindi na maharage. Hali ya uzalishaji na upatikanaji wa chakula nchini inaendelea kuwa mzuri. Katika msimu wa 2023/24 uzalishaji wa mazao ya chakula ulifikia tani milioni 22.8. Kwa kuzingatia uzalishaji huo na mahitaji ya chakula cha tani milioni 17.7 kwa mwaka 2024/25, nchi itakuwa na utoshelevu wa chakula wa asilimia 128. Hadi kufikia tarehe 31 Januari 2025, wakala imehifadhi jumla tani 776,000 za nafaka katika ghala za wakala zilizopo kwenye maeneo mbalimbali hapa nchini. Mheshimiwa Naibu Spika, katika msimu huu wa mwaka 2024/24 tunaingia kwenye msimu wa kilimo. Serikali imeendelea kutekeleza mpango wa utoaji wa ruzuku ya mbolea, mbegu bora na viuatilifu. Lengo la utoaji wa ruzuku hiyo ni kupunguza gharama za mkulima ili kuongeza uzalishaji na tija katika kilimo. Nataka tuimarishe usalama wa chakula, lakini pia kuongeza upatikanaji wa malighafi za viwandani. Mheshimiwa Naibu Spika, hali ya upatikanaji wa pembejeo muhimu nchini ikiwemo mbolea na mbegu imeendelea kuimarika. Hadi kufikia tarehe 31 Disemba 2024 kulikuwa na jumla tani 823,257 sawa na asilimia 82 ya makisio ya mahitaji ya tani milioni 1 za mbolea kwa msimu huu wa mwaka 2024/25.